Tatizo kubwa kuliko yote hapa inaonekana kwamba dereva wanasema kwamba alikuwa anakwepa gari nyingine, lakini nataka tuwe wa kweli. Moja ya vitu ambavyo vinasisitizwa na askari wetu wa usalama barabarani ni juu ya uendeshaji mzuri wa magari, lakini nafikiri wenzetu hawa, hata kama tunasema ni ajali, lakini lazima tubaki pale pale. Hili eneo hili hapa si eneo lilikuwa linatakiwa lisababishe ajali ambayo ingeweza kuwa na impact kubwa namna hii. Na kwa hiyo inaonekana, na mimi nashukuru sana, leo asubuhi kulikuwa kuna operation nimepewa maelezo saa 11 na tulikuwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani asubuhi, nafikiri ndio hivyo, na wote wameenda kule stendi kuwaelimisha madereva utaratibu wa kuendesha magari. Lakini jambo la kushangaza, magari hayo hayo, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani taifa pamoja na makamanda wengine wa vikosi vyote, kikosi cha usalama barabarani hapa Kahama, wamefika pale, wamewaelimisha madereva utaratibu mzuri wa kuendesha magari, lakini hazijapita dakika 5 ajali imeshatokea. Yaani nafikiri hawa watu lazima tukiri. Tunaweza tukasema kwamba vyombo vya usalama barabarani na mamlaka zingine zitaendelea kuchunguza, lakini mimi nataka kusema hata kama mimi sio traffic au mtaalamu, ukiangalia ajali hii hapa ina element ya uzembe, ina kutokujali. Hapa ni almost karibu katikati ya mji, na kwa hiyo hatukutegemea kabisa kwamba tupate ajali ya namna hii. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa madereva ambao wamefundishwa leo asubuhi za 11, mimi sijui vichwa vyao vikoje, lakini baada ya dakika 10 tu ajali kama hii inatokea. Mimi nilitegemea kwamba katika eneo hili ambalo ni la katikati ya barabara, bado magari haya yangeenda kwa umakini wa kutosha, lakini basi ajali imeshatokea, na tuangalie mwezi wa 12 ajali zimetokea tokea, lakini mamlaka zote za usalama barabarani, mamlaka zote zinazosimamia vyombo vya moto wameshatoa rai kwamba tuhakikishe kwamba tunatii hizi sheria za barabarani. Lakini nataka niseme kwa kweli, wanasema sema ukweli, kwa kipindi hiki cha mwezi wa 11 na 12, uongozi wote wa mamlaka ya usalama barabarani, tuseme polisi, traffic, wamefanya kazi kubwa sana. Kama ni kuelimishwa, mimi nataka niseme watu wameelimishwa na hawa wa wenzetu polisi na hasa trafiki na wale wanaoshughulika na, wametoa elimu kubwa sana pale kwenye eneo letu la stendi. Kumekuwa kuna mpangilio mkubwa mzuri na wa uondokaji wa mabasi, lakini utaona mabasi yanaondoka pale kama risasi inatoka kwenye bunduki. Yaani jambo la kusikitisha sana. Yaani yanaondoka pale kwenye zile taa, ile traffic light pale. Mimi ningeomba muendelee kuhakikisha mnasimama pale. Watu wanavopita pale hawaangalii upande wa kulia wala kushoto, ni wanapita, sijui unafikiri wanaenda wapi. Ningeomba wakati ule wa kutoka huku mchini watu watoke kwa namna ambayo pengine inastaha. Wakifika sasa kwenye barabara maeneo ya kawaida, basi wanaweza kuongeza spidi, lakini spidi zinazozingatia vile vile maelekezo na sheria za barabarani. Mimi nawapongeza kwa hili, lazima niseme leo. Nataka niwapongeze sana kamanda wa polisi wa wilaya hii, nipongeze sana kamanda wa matrafiki hawa na polisi wengine kwa ujumla. Mwezi wa 11 na 12 nimeshuhudia wakifanya jitihada kubwa, lakini kuna vichwa vigumu vya madereva. Sasa mimi ninachosema, muendelee kuchunguza, huyu mtu achukuliwe hatua kulingana na taratibu za sheria, lakini tuwaombe sana wamiliki wa magari, waendeshaji wa magari, tuchukue tahadhari ya kutosha, lakini chukueni hatua kali bila kumwonea mtu aibu. Chukueni hatua kali za kutosha, wala msio na mashaka. Hii hapa ni uzembe, ni uzembe, ni uzembe usiokuwa na mashaka yoyote, hata kama mimi sio traffic ninayejua kupima vitu hivi.